بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fi riya, mlango ambao chini yake ametaja al-musannif rahimahullah nusus za Qur'an na Sunna zinazozungumzia na kukataza na kukemea suala la riya. Tukasoma dalili ya kwanza ambayo ni aya ya mwisho ya suratul Kahf, na leo biidhnillah taala tutaendelea kuanzia pale tulipokwamia. Qala rahimahullah taala: وعن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا قال الله تعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. رواه مسلم. حديث أبي هريرة رضي الله عنه kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, apokea kutoka kwa Allah azza wa jalla, na hii ni hadithun qudsiyun. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema: ana aghna ash-shuraka 'an ash-shirki, ay an musharakati ahadin wa an 'amalin fihi shirkun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mimi ni mkwasi zaidi kutokamana na kushirikiana na mtu yoyote au kutokamana na kupokea amal ambayo ndani yake muna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, ashraka ma'i fihi ghairi, ay qasada bi'amalihi ghairi min al-makhluqin, kisha akamkusudia katika amali yake kama ile mwingineo katika viumbe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ameifanya ile ibada kisha ndani yake pia akamshirikisha mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taraktuhu wa shirkahu, ay lam aqbal amalahu bal atrukuhu lidhalika alghayr, mimi sitaikubali ile amali bali nitamwachia yule aliyemshirikisha na mimi aone ikiwa atamlipa katika ile amali yake. Kwa hiyo yoyote ambaye Atafanya amal, ndani ya amal kama ile akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala yoyote katika viumbe, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ile amal, bali atamwachia yule aliyemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala aone ikiwa atamsaidia katika lile jambo alilomshirikisha nalo Allah subhanahu wa ta'ala. معنى الحديث إجمالا: يروي النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل، وهو ما يسمى بالحديث القدسي، أنه يتبرأ من العمل الذي دخله مشاركة لأحد برياء أو غيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Allah azza wa jalla, na hii hadithi yajulikana kama hadith qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala amejiweka mbali na kuikataa amali yoyote ambayo imeingia ndani yake kumshirikisha mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa riaa au kwa sababu yoyote nyingine. لأنه سبحانه لا يقبل إلا ما كان خالصا لوجهه، kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika amali isipokuwa ile ambayo ametakasiwa yeye peke yake, bimaana mtu amefanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama amali yoyote ikiingia ndani yake riya au ghairihi, sum'a, kwa mfano ataka asikilike, watu wamzungumze, ama ataka aonekane kuwa yeye amefanya ile amal, ikiingia chochote katika hivi ambavyo ndani yake mna kumuingiza mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ile amal, Allah subhanahu wa ta'ala amal kama ile huikataa, haikubali. Na nyote mfahamu hadithi ya wale watu watatu wa mwanzo watakaoingizwa motoni, waliyadhu billah. Mmoja ni alim, subhanallah, alim min alulama, ambaye watu wamzingatia kuwa ni mwanachuoni. Na wa pili mutasaddiq, atoa mali yake kwa ajili ya mambo ya khairi. Na watatu mujahid fi sabilillah. Bila shaka ukiangalia dhahiri ya hizi amal ni amal kubwa sana. Na atakapowauliza Allah subhanahu wa ta'ala neema aliyowapa, watakiri wote. Yule alim akasema, allamtu fika, nilifundisha kwa ajili yako. Wa qara'tu alqur'ana fika, na nilisoma Qur'ani kwa ajili yako. Na mwenye mali pia atasema maneno kama hayo, na mujahid pia atasema maneno kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, umesema uongo. Si kuwa amesema uongo kuwa amefanya vile vitendo, la, yeye ni mkweli. Ikiwa ni mali alitoa, ikiwa ni kupigana jihad alipigana mpaka akauawa, ikiwa ni ilmu ameitoa ile ilmu ama Qur'an ameisoma, lakini katika lile neno fika, kwa ajili yako, Allah amwambia kadhabta, kweli ulisoma lakini si kwa ajili yangu, kweli ulitoa sadaka lakini si kwa ajili yangu, kweli ulipigana jihad lakini si kwa ajili yangu. Kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala akazikataa amali zao. Na hili jambo ni hatari sana wallahi. Hakuna jambo la hatari kama kuingia uchafu wa shirki katika amal ya mwanadamu. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim Walikuwa wakisema mmoja wao, ma alajtu nafsi, sijawahi kujaribu kuiponya nafsi yangu kutokamana na kitu kizito sana, shaqun alayya min niyyati, kama nia yangu. Bimaana katika amali hii waweza kuwa na ikhlas, amal inayofuata ikaingia riya. Yani ikhlas si jambo ambalo ladumu na mtu kuwa mara moja akiwa ni mukhlis basi ni mukhlis, la. Katika kila amal anaoifanya Muislamu atakikana ndani yake awe na nini? Na nia mpya ya ikhlas. Kwa hivyo sio jambo la sahali, ni jambo ambalo lahitaji mtu kupigana sana na nafsi yake. Munasabatu dhikrihi fil bab, munasaba wa kuitaja hadithi hii katika mlango huu, annahu yadullu ala adami qabul al-amal alladhi dakhalahu riya'un au ghayruhu min anwa' ash-shirk. Hii hadithi ni dalili ya kutokubaliwa amal ambayo ndani yake imeingia riya au imeingia chochote kile katika aina za shirki. Amal kama ile haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu minhu, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, التحذير من الشرك بجميع أشكاله، وأنه مانع من قبول العمل. Faida ya kwanza katika hadithi hii, tutahadharishwa kutokamana na shirki kwa aina zake zote, na kuwa shirk ni kizuizi cha mtu kukubaliwa amali zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu atakikana apigane sana na nafsi yake kutokamana na jambo la riaa, jambo la shirki. Na nafsi yapenda kusifiwa, nafsi yapenda kujionyesha, nafsi ni dhaifu. Kwa hapa kuna jambo kubwa sana wapigana nalo, pigana na nafsi yako kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal. Wal ma'sumu man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala, nas'al Allah al-afiyah. Thania, وجوب إخلاص العمل لله من جميع شوائب الشرك. Wajibu wa kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya uchafu wa shirki, uwe utamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali. Na hakuna jambo ambalo lamsaidia mtu katika kuwa na ikhlas kama kuwa na amal ambazo ni siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana akikithirisha zile amal za siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, ile nafsi aizoesha kuwa na ikhlas, aizoesha ile nafsi kuwa na ikhlas. Na hii ndiyo siri ambayo walikuwa nayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim katika ikhlas waliokuwa nayo, kuwa wao walikuwa na amali nyingi sana za siri baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anayejua. Zainul Abidin ambaye ni kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya amal za siri rahmatullahi alayhi. Alikuwa akiishi Madina. Usiku kinapoingia kiza, ikawa watu wote wamelala, yeye mwenyewe kwa binafsi yake hubeba chakula akazunguka katika majumba ya maskini, akaweka chakula mlangoni bila ya kuwagotea. Wanapoamka asubuhi huona kile chakula kishawekwa, wala hakuna mtu aliyejua Madina ni nani anayefanya jambo hilo, mpaka alipokufa rahmatullahi alayhi. Alipokufa huyu bwana, Wakaona alama nyeusi ya sugu katika maungo yake alipokuwa akioshwa. Na baada ya kuzikwa hawakuona tena kile chakula alichokuwa kiwekewa katika milango yao maskini, hawakuona. Wakajua kuwa kumbe yule bwana ndiye alikuwa akiifanya ile kazi. Lakini wamejua baada ya nini? Baada ya kuwa yeye ashaondoka duniani. Kwa walikuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim sana wakificha zile amali zao kwa kujiogopea nafsi yao kuingia katika riya. Na ndio maana ukaona hali yao ilikuwa tofauti kabisa. Leo sisi tufanya ibada nyingi tu, pengine zile zile ibada walikuwa wale wema waliotangulia wakifanya, lakini ule utamu wa ibada bado hatuuonji. Na siri kubwa iko hapa, kuwa tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na kudhihirisha kwa watu kuwa sisi ni wema, hakuna kama sisi, wakati ambapo watakikana mwanadamu awe na amal za siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo ndio litakalomsaidia yeye kuwa na ikhlas katika amal zake. Thalithan, wasfu Allah bilghina, katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mkwasi, ametosheleka, hahitaji yoyote katika viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hii sifa ameitaja na hili jina amelitaja Al-Ghani katika aya nyingi za kitabu chake. Wa rabbuka al-ghaniyyu dhur-rahma wa huwa al-ghaniyyu al-hamid, na aya nyingi ambazo ametaja sifa hii. Rabi'an, wasfu Allah bil-kalam. Pia hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qala Allah ta'ala, akampa sifa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pia Allah huzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza, na sifa hizi hazifanani na yoyote katika viumbe wake, ni sifa ambazo zalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na ahlul bid'ah, wapo wale ambao wamekanusha sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hii sifatul kalam, Mu'tazila, Jahmiya na wale waliowafuata hao wamekanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake sifa hii ameieleza, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia sifa hii ameiweka wazi kama ilivyo katika hadithi hii. Akasema qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Na Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameyazungumza mwenyewe. Na ukitaka kujua tofauti baina ya maneno ya Allah na maneno ya mwanadamu ni kuwa challenge imetolewa kuleta mfano wa Qur'an, hakuna anayeweza kuleta mfano wake, sababu ni maneno ya Allah, hayawezi hata siku moja kufanana na maneno ya viumbe. Na Al-Walid ibn al-Mughira aliposema in hadha illa qawlu al-bashar, hayakuwa haya isipokuwa ni maneno ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alijibu kwa makamio makali akasema sauslihi saqar, nitamtia katika moto wa saqar au uonje huo, tamtumbukiza ndani ya moto wa saqar. Kwa nini? Kwa sababu amfananisha Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake na maneno ya viumbe, haiwezekani. Na wewe angalia, zaidi ya miaka 1400 challenge imetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hao makafiri walivyo na uadui na Uislamu walikuwa washindwa kuichallenge Qur'an, wakatoa mfano wake kisha wakasema hii ni dini ya uongo. Wafanye tena. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahaddi kubwa mno, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau kama watajikusanya watu na majini wote, labda pengine muondoe wale mazuka, Chagueni wale ambao werevu kabisa, werevu, mkusanyane majini na watu, kusanyaneni nyote. Mkitaka chagueni wale wabora katika nyinyi wanaofahamu, kama ni watu wa teknolojia, kama ni watu wa lugha, kama ni watu wa nini, wote. Ala an ya'tu bimithli hadha alquran, ili walete mfano wa hii Qur'an. Allah asema la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi yao kwa wao, wallahi hawawezi kuleta mfano wa Qur'an. Tayib, hii challenge haikuletwa kwa watu ambao Kiarabu chao mpaka waingie kwenye kompyuta. Ililetwa kwa watu ambao walikuwa hawahitaji kusoma balagha na nahwu na sarf kujua Kiarabu. Ni Waarabu wa kisawasawa, wazungumza Kiarabu kisawasawa. Ufasaha ulikuwa katika qimma wakati Qur'ani yateremshwa, na Makuraish wakashindwa kuleta mfano wa hii Qur'an. Leo mtu ambiwa aandike mashairi, ataketi chumbani ajifungie kama mwendawazimu andike. Wale walikuwa mashairi wakiyazungumza tu hivi hivi, akisimama mtu atoa mashairi tu kwenye kitu na flow hivi, wala akosei, namna walivyokuwa wajua mabingwa wa Kiarabu, na walishindwa. Mtaweza nyinyi wa Kiarabu mpaka usome miaka 10, miaka 15 ndio ukijua hicho Kiarabu vizuri mtaweza? Haiwezekani. Mtaweza nyinyi ambao mpaka mwambie kompyuta na wewe ndio uliiseti ikwambie hapo mpata hapo nkosea, utaweza kuleta mfano wa Qur'an? Waliaibika kina Musailamatul Kadhab alipoambiwa wewe wasema ni mtume, hebu lete mfano wa Qur'an. Asema ya dhifda ya dhifda, ewe chura ewe chura, sijui nini, naqiri haithu tanquri, wewe piga kelele tutakazopiga, watu watakunwa maji huko. Maneno kipumbavu akazungumza hapo. Jamaa wakamwangalia wakamwambia, wewe wajua kama tujua wewe muongo, wajua fika kuwa sisi twajua wewe muongo, wapi na wapi na maneno yanayoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi na wapi. Alfilu sijui malfilu wa madraka malfilu lahu khurtumun tawilun wa dhailun qasirun, eti ndio yazungumza Qur'ani. Akaazirika na yule alikuwa ajua Kiarabu, bali akadai na utume. Kwa hivyo kulikuwa na ulazima pale sasa kubainisha ule utume wake. Sasa kama wewe wapokea wahi, hebu tupe kama mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akashindwa, na wengi waliazirika huko nyuma. Kwa hii Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena hakuna shaka. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi, hebu leteni mfano sura moja tu ikiwa mna shaka na hii Qur'an. Wallahi lau kama mtu atasoma hii aya tu yamtosheleza yeye kukinai kuwa hii ni dini ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mna shaka na haya maneno, leteni mfano wa sura moja tu. Unaona, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fupi sio? Leteni mfano wake. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtafanya hivyo, Allah akawapa tena dhamana kabisa ili msijisumbue. Walan taf'alu, na wala hamtaweza kufanya. Fattaqun nar, kwa nini kushindana? Hamwezi kuleta mfano wake. Kwa nini? Kwa sababu haya ni maneno ya Allah na haya ni maneno ya viumbe, hayawezi kuwa sawa, kama vile hayuko sawa Allah subhanahu wa ta'ala muumba na viumbe wake. Kwa hii ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu subhanahu yatakallamu, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu almuwaffiq. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.